Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo nitakupa adhkari hii ndugu yangu Muislamu, nenda kaisome ukimaliza kuswali swala ya dhuha. Nafikiri katika darsa zilizopita nilielezea nyuma huko kabisa namna ya kuswali swala ya dhuha, na inshallah nitakuja kuelezea tena hii swala ya dhuha namna ya kuiswali. Ukimaliza kuswali swala dhuha, basi utasoma adhkari hii mara 300. Adhkari subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Adhkari hii utaisoma mara 300 baada ya salatu dhuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man qala subhanallahi alazim subhanallahi bihamdihi 300 marra ba'da salati dhuha thumma yad'u Allahu bima sha'a istajaba Allahu du'aah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayesoma adhkari hii subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdi, au ukisema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, ukisema yoyote tu ni sawa. Ukisema subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdi, au ukiamua kusema utasema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Mtume akasema ukisoma adhkari hii mara 300 baada ya salatu dhuha, kisha ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala pale dua zako zozote, istajaba Allahu duaa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakujibu dua yako. Inshallah khairi, kafanye hivi leo ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Na salatu dhuha inaanza pale asubuhi jua linapochomoza, yani mida kama saa 2 asubuhi pale, kisha mwisho wake ni saa 6 mchana, kabla ya dakika 15 ingia dhuhuri, yani saa 6 kamili ndio mwisho wa salatu dhuha, na kuanza kwake ni saa 2 inshallah. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim mara 300, alafu omba shida zako, omba dua zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uone Allah anavyokujibu inshallah. Kafanya hivyo leo, na hii sadaka itoe kwa wengine ili na wao wapate faida inshallah. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.